Kwenye uchambuzi wangu wa miezi kadhaa ilikuwa imepita nyuma, niliwahi kuhoji na kuuliza Tanzania sisi ni kwa namna gani tunamheshimu Diamond Platnumz wakati wasanii kutoka mataifa mbalimbali wanamrecognize kama msanii bora, msanii mkali na mwenye energy kubwa kabisa kwenye industry, hasa hasa Afrika na worldwide, dunia nzima. Leo kuna interview inatembea hii ya Tiwa Savage, wote tumeiona. Tiwa Savage anafanya interview pale Hot 97, anamtaja Diamond Platnumz, anamtaja Diamond kama ndo msanii ambaye of course yeye anamkubali, yani anamkubali kinoma noma. Lakini vile vile mmoja kati ya wasanii wenye talent kubwa, na anasema ndo msanii anayempenda wa kiume, yani anampenda kinoma noma. Huyo ni Tiwa Savage kutoka Nigeria, na hiyo interview imefanyika pale Marekani Hot 97. Ni kukumbushe wiki kadhaa nyuma Tiwa Savage huyo huyo, amini Ciara, sasa sio Tiwa Savage, Ciara ambaye alimpa collabo Diamond kwenye album yake ile deluxe album ya Sisi, ngoma inaitwa Low, kama unakumbuka vizuri. Wakati anaipromote Ciara ile album, alienda kwenye interview Breakfast Club, akataja tena jina la Diamond, na hata wakati ambako alilitaja jina lake hakuwa analitaja kama, hakuwa anamtaja kama msanii wa kawaida, kitu cha kushangaza, na wote tulikuwa tumeshangaa kiukweli. Ciara alimtaja Diamond kama msanii ambaye energy yake ni ya tofauti, uwezo wake, lakini vile vile akasema kwamba ujio wa Diamond kwenye project yake ni kama vile alikuwa ameenda kabisa kubadilisha mfumo wa maisha yake na kuanza safari nyingine mpya ya muziki. Hapo unamzungumzia Ciara ambaye ana kolabo nyingi za kimataifa na wasanii wote wakubwa. Ana kolabo na Chris Brown ambayo ilitoka sio miaka mingi hapa kati, This Is How We Roll, na kila mtu anafahamu uwezo wa Ciara. Ciara anatajwa kuwa kuwania tuzo zaidi ya 100 na ngapi huko, ana tuzo za BET, za BET, ameshinda magrammy. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana, lakini ilikuwa inashangaza kuona ni kwa namna gani msanii huyu anamrecognize, anamtaja Diamond kama yeye ndo msanii wake mkubwa na amebadilisha kabisa upepo wake wa muziki. Na ilifika time unaona hata zile promotion ambazo amekuwa akizifanya, unaona Ciara alikuwa anafanya promotion za nguvu zaidi kwenye hii project kuliko hata ngoma zingine nyingi tu ambazo zilikuwa pale kwenye album yake. Kwa mimi nilisema na nikahoji, kwa nini wasanii wenzetu wanamrecognize Diamond kwa heshima lakini Tanzania hatufanyi? Leo tumeshuhudia tena hii interview ya Tiwa Savage. Tiwa Savage ni Mwafrika mwenzetu, anamtaja Diamond kwa mtindo huu. Sasa haya yote haya tuachane nayo. Nilikuwa nataka nizungumze kitu gani? Kuna namna ambayo wasanii wetu wa Tanzania wanapaswa kutumia elimu kubwa ambayo Sallam SK ameizungumza kwenye interview ambayo amefanya na Bidazan. Shout out to Dazan, one of the best interview ambayo imefanyika pale. Mimi nikasema nitakuja kuwapa zile highlight za vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, na ni kwa sababu kuna masomo mengi sana ambayo yapo mle ndani. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ilikuwa ni pamoja na issue ya wasanii kuwekeza pesa ili waweze kupata pesa nyingi zaidi, na hicho ndicho ambacho kinampa Diamond kiburi, inampa Diamond nguvu na heshima ambayo leo hii amekuwa akiipata kwenye industry hii ya muziki nchini Tanzania. Tusidanganyane, hakuna kitu kingine chochote kinachompa heshima Diamond zaidi ya uwekezaji wa pesa, zaidi ya hiki ambacho mimi niliwahi kukiita risk. Diamond ana take risk kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Wasanii wengine ni waoga kuwekeza pesa. Ukiwa muoga kuwekeza pesa, hakuna pesa ambayo itaingia. Weka pesa upate pesa. Diamond hiyo anaiweza. Sisi wasanii wengine huku tunakwama wapi? Mfano mzuri, unaweza ukaona mahojiano na zile statement ambazo Sallam SK alikuwa anazizungumza. Akasema kwamba kuna wakati fulani alifanya kazi na Harmonize, na hatuzungumzi kwa ubaya, lakini ndio reality. Alikuwa anafanya kazi na Harmonize, alisaidia kupeleka project zake, kumpeleka Nigeria, na matokeo yalikuwa makubwa. So Sallam akasema kwamba alimwambia Harmonize ili Sallam awekeze nguvu zaidi kwake na Tengenezee mazingira mazuri ya yeye kufanya collab hizo za kimataifa, anapaswa kuzungumza makubaliano mengine ya kibiashara ambayo obvious hiyo ni pesa. And then Sallam SK a chip in kwa Harmonize. Umeelewa sijui? Bad luck Harmonize hakurudi anasema, lakini Diamond wakati ambako 2010 na ngapi ile 12, kama sijakosea, anataka hiyo remix na Davido ya number one, ali demand pesa Salam. Salam anasema alimwambia Diamond atoe dola 500,000, pesa ambayo aliitoa na hakusita. Nakumbuka kipindi hiko kulikuwa pia na hizo stories za kulikuwa na stories za Ommy Dimpoz ndo alitakiwa yeye a chip in, yani yeye ndo alitakiwa aanze kufanya collab na Davido na wala sio Diamond Platnumz. Ommy Dimpoz alikuwa anataka kutoa dola 300,000, Diamond akatoa dola 500,000 na akafanikiwa, na anasema hapo hapo alimwambia aongeze tena pesa nyingine, aongeze almost, akutaja kiwango by the way, lakini alikuwa anataka collab pia na Iyanya. Sallam akaambia hapana, Iyanya hutakiwi kulipa pesa, na alimsaidia bure. Na ile pesa sio kwamba Davido ndo alikuwa anaitaka, hapana, alikuwa anaitaka Sallam SK. Diamond alitoa. Salamu anaendelea kumsimulia Diamond kuwa ni kati ya wasanii ambao hawa, linapokuja swala la project huwa hawachelewi kufanya maamuzi. Atakapo meneja anapotaka jambo ama Salamu alipokuwa anataka jambo, Diamond ni mtu wa kuuliza tu budget ni shingapi, atatuma pesa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo huwezi kujaji leo hii ama kushangaa kwa nini Diamond anafanikiwa, kwa nini Diamond anafika kule, kwa sababu jamani, risk taker na mtoaji, mwekezaji. Diamond anaweka pesa ili apate pesa. Sasa wasanii wengine hiyo wanashindwa. Salamu anasimulia kwenye podcast pale, kwenye interview, anasema Diamond kusafiri peke yake, kusafiri na crew ambayo tunaiona hapa huwa anatoka nayo, DJ, bodyguard, manager, safari zake za nje huwa anatumia mpaka dola 100,000. So dola 100,000 ni pesa nyingi, milioni 200, 300 plus huko kuendelea zinatumika. Unaona hiyo. So nani anaweza kufanya vitu kama hivi? Kwa hiyo wakati tuna judge kwa nini Diamond anafanikiwa, lazima pia tu judge, tuangalie pia ni hao wengine kwa nini wanashindwa kutoa hizo pesa. So inapofika wakati ambako leo hii Diamond anatajwa na dunia nzima, unaona ni ana deserve, na wala sio uchawi wala sio issue nyingine yoyote, ni kufanya kazi tu. Vitu hivi vinaendelea kutokea. Diamond amejitengeneza kwa almost miaka, sasa hivi mwaka wa 11 huu, ili kulitafuta soko la kimataifa since alipofanya collab na Davido. Na hata mimi namtazama Diamond safari yake, na iangalia safari yake ya mafanikio kutoka pale alipoanza kufanya collab ya kimataifa Number One Remix mpaka leo anapofika. Nakukumbusha Diamond baada ya remix na Davido 2014 alitoa ngoma na Brackets zile, yuko pia na Tiwa Savage. 2017 akatoa tena ngoma yupo yeye na Tiwa Savage, Fire Fire. Hatujakaa vizuri, 2018 akatoa African Beauty, akaja na zile Morgan Heritage zile Hallelujah, zikaja sijui na Rick Ross. Kwa hiyo ametumia muda mwingi sana kujitengeneza mpaka kufika pale ambako amefika. Diamond ametafuta connection akaipata, akawekeza pesa, sasa hivi ni tajiri, ni bilionea. Kwa hiyo linapokuja swala la chochote kinachohitajika kwenye muziki, yeye ni rahisi kukifanya kwa sababu pesa anayo. Sasa tofauti na wasanii wengi ambao tunao hapa nchini Tanzania, wao ni waoga kuweka pesa. Sasa ukiwa muoga kuweka pesa, hauwezi kufanikiwa. Mziki unataka pesa. Salamu akasema uza nyumba ya urithi, wekeza kwenye mziki. Ni biashara kama biashara zingine. Kama mtu anavyoamka asubuhi anasema anaenda zake kufanya biashara, anaenda zake kufungua labda duka pale Kariakoo, ndivyo ambavyo mziki unataka. Mziki unataka hivyo, weka pesa upate pesa. Kwa hiyo tulipofikia sasa hivi watu wasanii wawekeze pesa. Nimependa sana Mbosso alivyoweka mkwanja mrefu sana kwenye ile pale kwenye show ya Simba Day. Ilikuwa perfect. Kawekeza pesa, ndio maana unaona matokeo pia yamekuwa makubwa. Lakini wewe hutaki kuweka pesa alafu unataka kushinda, ni kitu ambacho hakiwezekani. So hongera sana Diamond kwa hatua hizi zingine kubwa. Tiwa Savage anakutaja kwenye interview kubwa, Ciara anakutaja kwenye interview kubwa.
Unakuja sasa hivi na kolabo na Fabolous. Ni mafanikio kiukweli, na Tanzania tusherekee juhudi hizi.